Unauzungumziaje usiku wa leo?
Kiukweli ni usiku ambao umenifanya kama kijana wa Kitanzania niamini kabisa kwamba ukiamini katika Mungu na kutokata tamaa inawezekana. Kwa sababu leo tunamkaribisha msanii ambaye kwa maono yangu au kwa vision ya watu wote wa Konde Gang wanaamini kuwa anaenda kuwa msanii mkubwa kwa sababu ana kipaji kikubwa sana. Lakini pia licha ya kipaji tu ni mtu ambaye ana confidence, anajiamini licha ya matatizo ambayo Mwenyezi Mungu au kasoro ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kwa makusudi yake, kwa sababu Mungu ndo anapanga kila kitu. Lakini pia amekuwa ameamka kila siku na kuzikimbilia ndoto zake. Kwa sababu mimi nilikutana naye tu kama bahati mbaya kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa natafuta mtu wa kufanya naye ngoma. Kama unavyojua na mahusiano mazuri na wasanii wengi wa Afrika na Tanzania nyumbani na vitu kama hivyo. So nilikuwa natafuta mwanamke wa kufanya naye ngoma. So ikajikuta kuna mtu kanitag account ya Anjella, nikaangalia jinsi anavyofanya, so nikavutiwa naye tukamsign. So naamini kabisa leo hii nimetimiza ndoto za mama yangu mzazi ambaye ni mtoto wa kike wa kimaskini kabisa ambaye amezaliwa mkoani huko Mahuta huko Mtwara. So ninavyokuwa na msichana kwenye record label yangu inanifariji sana, lakini pia sio tu msichana, ni msichana pia mwenye ulemavu lakini ana kipaji kikubwa sana. So kuwa mtu ambaye amehusika katika safari yake inanifanya mimi nijisikie very proud, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, Konde Gang kwa kusikiza mawazo yangu, wakina Jembe ni Jembe, Beauty Mari, manager Mchopa na manager wengine wasanii wote. Lakini pia mke wangu ni shabiki yake mkubwa sana. Mara ya kwanza namsikisha ngoma zake tu akasema anajua kuimba sana, na ngoma ambayo ameachia leo Anjella kama ndio ngoma ambayo tunalala nayo tukiwa tunataka kulala, basi tuna play hiyo, tunalala usingizi. So I'm very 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 proud and I'm so happy for tonight.
Sasa kuna wasanii wengine wa kike wana milango bado ya wazi ya kuja Konde Gang ama ndo huyu huyu kwanza?
Of course, si tunaamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kuwa nacho au kutokuwa nacho haiwezi kuwa sababu ya kutokusaidia vijana wenzako ambao wako mtaani. So mimi siwezi kuona kipaji cha mtu yoyote ambaye ana kipaji cha kweli kabisa kinapotea bure. Lazima kwa asilimia yangu ndogo, kwa uwezo wangu mdogo, kwa baraka zangu ndogo ambazo Mwenyezi Mungu amenibariki, lazima basi kama nina mbili basi nitatoa hata moja na nusu, mimi nibaki na nusu, haina noma, lakini hakikisha tu kwamba ana kipaji na kipaji chake kinafika malengo. Umeona? So inshallah kwa majaliwa watakuwepo wengi tu. Yeah.
Sasa shabiki wa Anjella, lolote kwa Anjella.
Mimi namtakia mafanikio mema. Game ni ngumu, kwa hiyo akaze, aendelee kufanya nyimbo nzuri kama hii kama aliyoitoa. Mimi napenda kuisikiza muda wote, basi aendelee kutoa nyimbo nzuri. Yeah.